Na nyinyi mnao mfano mwaishi nao leo. Hayo bwana, hawa makhurafi wanatabwa. Angalia, niwaambie kitu kimoja, sisi hatukhtalifiani na makhurafi, bali kuna ijmaa baina yetu sisi na wao, ingawa wao waikataa, lakini sisi kuna ijmaa. Ijmaa gani? Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya maulidi, masahaba hawakufanya maulidi, tabi'ina hakufanya maulidi, atba'u tabi'ina hakufanya maulidi. Karne tatu bora hazikufanya hili jambo la maulidi. Kuna khurafi yopinga hilo? Hakuna anayepinga hilo illa mukabir. Kuna watu wengine nafikiri labda ni kidogo, yani kichwa kidogo kidogo kizito, tuseme hivyo, tumie neno hilo, yani ni mtu ahmaq ahmaq hivi, ndio atakwambia hata Imam Bukhari amfanya maulidi, Imam Muslim amfanya maulidi. Ukimwona mtu asema hivyo, anza pole pole, mwambie ehe ehe, huko enda zako, jikusanye vizuri uende zako. Huyu haelewi kitu. Lakini wenye kuelewa katika wao wakubaliana na sisi sote kuwa zile karne bora ilikuwa hawajui kitu cha maulidi. Ndio ijmaa. Tukisema ijmaa ndio hiyo, lakini nyinyi mwakataa, tupeni ijmaa, tupeni. Ndio hiyo ijmaa, wewe pia waijua, hatukoseani katika hilo. Alafu siku hizi naona makhurafi wako kama wale mahizbi. Mahizbi kuna wengine hubandika vitabu huku vitabu huku, kisha chungulia katikati. Naweza kumuona hizbi utafikiri wavijue vitabu. Sasa siku hizi makhurafi pia wako hivyo hivyo. Jamaa akitaka kuvuta video aweka vitabu nyuma yake, vitabu huku vitabu, kumbe atumia AI. Maneno yake mtu akizungumza huyu atumia AI. Kisha baada ya kutumia AI kule ashatumia, ndio aenda kutafuta vile vitabu, iko wapi? Iko wapi? Hajifanya akisoma pale. Khurafi wasoma, khurafi. Khurafi akili yake azunguka kwenye sahani ya biriani. Wallahi naonea huruma ya akhi.